Kwa Kitayosce nafikiri hata wao wame up game yao sana kipindi cha pili. Confidence yao hasa kuvuka mstari wa katikati, unaona timu yao kidogo ilikuwa inaongezeka katika idadi kubwa ya wachezaji. Mmoja kati ya wachezaji wamefanya kazi kubwa sana. At least unaona timu yao ilikuwa inasogea kwa namba nzuri, lakini kitu ambacho at least kilikuwa kinakuwa challenge kubwa kwao, experience pia ya safu ya ulinzi ya Singida Big Stars. Watu wanacheza kwenye nafasi, at least walikuwa wanazuia mipira mingi sana ambayo hasa mipira ya hewani, Onyango pamoja na Bene Kamo. Lakini sikuona creativity nyingine, ubunifu wowote kwa Singida ukimwacha tunamwongelea bwana Bruno Gomes, mabao 10 msimu uliopita kwenye ligi. Sikuona ubunifu mwingine zaidi ya yeye aliyokuwa ameuleta, kwa sababu hata Kaseke ameingia second half lakini amebakia kuwa abiria uwanjani. Hata eneo ambalo alikuwa anacheza, kwa sababu Kijili alikuwa na uwezo wa kufuta ule mstari mpaka kwenye goal line, tulikuwa tunategemea Kaseke angekuwa anaongea, anaingiza ndani, anaingia ndani kuongeza idadi at least ya wachezaji katika boksi la Kitayosce, lakini haikuwa hivyo, na zaidi sana ilikuwa ni wanapoteza zaidi mipira. Kwa hiyo by the way, ukiachana hata na foul ambayo aliipata ya Bruno Gomes, unajua inapofikia hatua sasa timu inaanza kutegemea mipira ya kutenga kama hivyo, maanake plani ya kwanza kutengeneza move katika open play.